Mimi kama Inspector Jenerali, hakuna maandamano nimeruhusu, kwa sababu nimekueleza, unasema unatafuta server Koinange Street, unatafuta server Harambee Street, unatafuta server Juja Road, unatafuta server Kariobangi. Kwani huyu server jameni yako kila mahali? Tukubaliane jameni, those are political disputes and should be resolved kisiasa. Mambo ya usalama hakuna kuzungumuza.
Hata hivyo, upinzani nchini Kenya umesisitiza kwamba maandamano ya Jumatatu na Alhamisi yataendelea, huku kiongozi wa upinzani Raila Odinga akikariri kwamba atakuwa mstari wa mbele katika maandamano ya Jumatatu.
Bwana Koome, koma kabisa kesho, usilete fujo. Koome wewe koma, usilete fujo, usilete vurugu. Unasema ati utaweza kushika kila mtu. Mimi niko tayari, nitakuwa kwenye mstari ya mbele. Bwana Koome, hapana tuma askari, njoo wewe mwenyewe tuonane na wewe ana kwa ana. Maana yake tusipotetea haki na uhuru ya Wakenya hatutakuwa na Kenya tena. Ati jamaa nasema, Bwana Ruto nasema tunataka kuleta anarchy. No, Mr. Ruto, we don't want to bring anarchy in our country. But we are fighting for our rights. And we have a right to tell the Kenyans the truth.
Viongozi wengine wa Azimio wakiwemo Martha Karua na George Wajackoyah wakisisitiza kwamba wataendelea kupigania haki ya Wakenya.
And those ones who are wale ambao wanatutisha, wengine walikuwa wanavaa diapers, wengine walikuwa wanauma na mende huko chini. They never knew what Baba went through. When Baba was sleeping in cold cells, when
Kesho tutakuwa kwa maandamano, na ni maandamano ya amani. Wacha kutuletea furugu kwa maandamano yetu ya amani. Na ukileta furugu na wale polisi watakusikia, wewe ndio utapata laana. Kesho umesema unaweza kutuweka pingu sisi viongozi. Njoo uniweke pingu. Kesho itakuwa ni siku yako. Kesho itakuwa ni siku yako kuniweka pingu bure bila makosa yoyote.